Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Sasa Jumapili siku ya mchezo, hii ndio kubwa kuliko. Sisi tunajua Yanga tunaka jambo dogo, si ndio bwana? Jumapili siku ya mchezo, mchezo wa kihistoria Young Africans na Monastir, hapa makao makuu ya klabu, kuanzia saa 6 mchana, lakini tutaondoka hapa saa 9 kamili mchana. Kutakuwa na paredi la robo fainali kuelekea uwanjani. Tutakuwa na paredi la robo fainali. Wanachama wote wa Young Africans, matawi yote yanayotoka mkoani, mkija Dar es Salaam msihangaike kwenda uwanjani kukutana na mafoleni, mje makao makuu. Tutaondoka wote Jumapili hapa. Na kama mtu una ST yako, iweke tu bendera, njoo makao makuu. Patakuwa pana parade ya robo fainali kutoka hapa kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Tunataka tukitoka hapa Waarabu waambiane huko, e bana, watu wanakuja wapo wengi wanakuja wako wengi, yaani tutafanya gwaride kubwa sana hapa, bonge la paredi hapa itatoka. Magari yote bwana, kama una gari lako we kiingilio hapa bendera tu, iweke bendera gari yako, njoo Jangwani. Patakuwa pana ulinzi wa kutosha wa jeshi la ulinzi na usalama, tatuongoza hapa vizuri, tutaelekea Benjamin Mkapa pamoja wote, yaani tutateka barabara yote hiyo, tunaenda sisi uwanjani. Nchi nzima, Afrika nzima iliyo Yanga wanatoka klabuni kwao wanaenda wapi? Kwenye kazi ya kumchinja Mwarabu. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu, Jumapili tuna paredi ya robo fainali kwenda Benjamin Mkapa. Tutaanzia makao makuu yako kuanzia asubuhi. Wewe ushatoka kwenye ibada au umeshakunywa chai, njoo upumzike hapa. Msafara utokea hapa, ving'ora vitalia hapa, shangwe italia hapa, tutaongozana kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Hiyo ndio Young Africans. Na Jumapili tutatoa ujumbe wetu mapema tu, Afrika ijue kwamba hii nchi na timu kubwa moja tu, na hiyo timu ni Yanga. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi, mkija na magari yenu ya ofisi yale mtakaa nyuma au mbele nyuma, na nyie mpate coverage ya story, si ndio bwana? Kwa mara ya kwanza na nyie mtapata ving'ola. Mpaka unaishi mpaka unapata king'ola, na nyie mtapata ving'ola siku hiyo. Unakuja pale Global TV uko mbele na wewe unachukua habari bwana, unavaa king'ola cha Yanga Afrika bwana, si mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe na nyie ndugu zanguni, Jumapili tuna paredi la robo fainali. Yanga wote tutaondokea hapa kwa magari kuelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli yetu kubwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, ile wiki ya amsha amsha imefika, tuwe tayari kwa shughuli za klabu yenu kuzitekeleza. Sisi ni watekelezaji wenyewe, tuzitekeleze, lakini kubwa kabisa, kubwa kuliko full house Benjamin Mkapa siku ya Jumapili inahitajika. Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukalete shangwe, alafu Mwarabu tumefanyaje? Waje tufanyaje? Waje tumalizane. Kwa kipekee kabisa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapo wanachama, au una swali sha? Una swali? Una maswali matatu. Sasa tungemsikiza mkurugenzi au unauliza kwanza? Tumsikize mkurugenzi kwanza kidogo, atueleze, azungumze na wanachama wetu, alafu maswali yako atakuja. Tukutane hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuendesha pale zoezi la kuchangia damu kwa wenzetu wenye uhitaji. Na hii ndugu zangu waandishi wa habari pia inawahusu. Sio kila siku mnakuja na makamera na mikrofoni tu. Ijumaa na nyie kwenye foleni tuwaone. Hii itarekodi wenyewe private. Bwana Mpenja katoa lita 1, tunaona. Sijui nani nani huyu Sasa TV katoa nusu lita. Tunataka na sisi jamii yetu ni ya football. Sisi wote tunafanya kazi kwa ajili ya mpira. Tunapojenga mazingira ya kusaidia wengine, tunajenga mazingira pia na wewe kusaidia si ukiwa na uhitaji. Si ndio bwana? Kwa na sisi wote tulichukua hili jambo kwamba tunakwenda kusaidia wenzetu ambao wapo vitandani, wana familia kama sisi, wana ndoto za kuzitimiza kama sisi, tukawasaidia waweze kuamka waendelee na shughuli zao. Hii ni siku ya Ijumaa. Kwa sisi wale watu watakaokuja pale kusaidia tumewatemu kama ni mashujaa, kwa sababu unakwenda kupambania kuokoa uhai wa mwenzako ambaye yupo kitandani. Sasa mashujaa ni mimi, ni mkurugenzi, ni nyie pia ndugu zangu waandishi wa habari, ni mashabiki, wanachama wa Yanga na Watanzania wengine ambao watakuja kwa ajili ya kusaidia wenzetu pale.
Kwa hiyo Ijumaa siku ya Mloganzila, hapa hospitali ya Mloganzila ni siku maalum ya mashujaa ambao wako tayari kwenda kuwainua wenzao vitandani. Na hao mashujaa ni sisi, twendeni tukawainue wenzetu vitandani. Sasa basi, kwa sababu tukio hili ni tukio la kiushujaa kama tulivyowaambia, tuchukue fursa hii pia kuyakaribisha makampuni, mataasisi na wadau mbalimbali ambao wangependa kushiriki na sisi pamoja kwenye zoezi hili. Tunawakaribisha hospitali ya Mloganzila, lakini pia tunawakaribisha hawa watu wakishatoa damu kwa kusaidia watu wengine, angalau waondoke pale wakiwa wameshika tiketi zao za kuja kutazama mchezo wa Young Africans na Monastir. Kwa hiyo sasa tunaomba kampuni kama ambavyo tulishirikiana kwenye mchezo wa Real Bamako kwenye kilele cha siku ya wanawake duniani, safari hii tuende tukawape nguvu mashujaa wetu ambao watatoka nyumbani watakuja hospitali ya Mloganzila kwa ajili ya kuwainua wengine warudi kwenye kuwa na afya imara. Kwa hiyo tuje tuwashike mkono mashujaa wetu waje Benjamin Mkapa. Kwa makampuni fursa ni hii, tiketi zimeshaanza kuuzwa. Minimum ticket ni ile ile tiketi 100. Ukinunua club tuta appreciate mchango wako, tutakupa mileage unayotakiwa kupata, lakini kubwa zaidi utakuwa umesaidia watu 100 kuwa encourage kuja kusaidia watu wengine kuinua kwenye vitanda pale hospitali. Kwa hiyo ni fursa ambayo makampuni, mataasisi na watu binafsi tuanze sasa hivi kuweka order hizi ticket, watu waje kwa ajili ya kuchangia damu. Ijumaa hiyo utakuja lini? Sawa. Ijumaa, Jumamosi kama kawaida jogging. Hatuachi. Hatuiachi. Jumamosi jogging kama kawaida. Utaratibu wa kukimbia na magari tumeustopisha. Kuna watu walimaliza kilomita 6 Jumamosi iliyopita kwa magari. Tuliwaona tukawaposti. Yaani wametangulia mbele vidole viko hivi. Unakimbia na gari, jogging gani hiyo? Tuliwaposti, nafikiri mliwaona. Hautaki watu kukimbia na magari. Jumamosi tuje hapa Jangwa. Yaani hii jogging jamani, mbali tu na hamasa kuelekea kwenye mchezo, inakusaidia pia kuweka mwili wako fiti. Shughuli ni nyingi tunazofanya ndugu zangu waandishi wa habari. Tuko race wiki nzima, hatuna muda wa kufanya mazoezi bwana. Jumamosi unakuja sehemu ya kazi, lakini pia unafanya mazoezi. Si ndio bwana? Kwa na nyie mkija mje tushirikiane pamoja kwenye kufanya mazoezi. Lakini kwa wanachama na mashabiki wetu ni sehemu pia ya kujenga miili yetu sawa kwa ajili ya kwenda na shangwe siku ya Jumapili. Kwa sababu msione ile vibe dakika 90 mkafili imekuja bahati mbaya. Ni mazoezi kama hayo. Jogging zinazofanyika, watu wanakuwa fit, wanajiandaa kwenda Jumapili dhidi ya Real Bamako. Sasa Jumapili siku ya mchezo. Hii ndio kubwa kuliko. Sisi tunajua Yanga tunaka jambo dogo. Si ndio bwana? Jumapili siku ya mchezo, mchezo wa kihistoria Young Africans na Monastir. Hapa makao makuu ya klabu. Kuanzia saa 6 mchana. Lakini tutaondoka hapa saa 9 kamili mchana. Kutakuwa na paredi la robo finali kuelekea uwanjani. Tutakuwa na paredi la robo finali. Wanachama wote wa Young Africans, matawi yote yanayotoka mkoani, mkija Dar es Salaam msihangaike kwenda uwanjani kukutana na mafoleni, mje makao makuu. Tutaondoka wote Jumapili hapa. Na kama mtu una ST yako, iweke tu bendera, njoo makao makuu. Patakuwa pana parade ya robo finali kutoka hapa kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Tunataka tukitoka hapa Waarabu waambiane huko. Eh bana, watu wanakuja wapo wengi. Wanakuja wako wengi. Yaani tutafanya gwaride kubwa sana hapa. Bonge la parade hapa itatoka. Magari yote bwana, kama una gari lako we kiingilio hapa bendera tu. Iweke bendera gari yako, njoo Jangwani. Patakuwa pana ulinzi wa kutosha wa jeshi la ulinzi na usalama, tatuongoza hapa vizuri. Tutaelekea Benjamin Mkapa pamoja wote. Yaani tutateka barabara yote hiyo, tunaenda sisi uwanjani. Nchi nzima, Afrika nzima iliyo Yanga wanatoka klabuni kwao wanaenda wapi? Kwenye kazi ya kumchinja Mwarabu. Kwa hiyo niwaambie wanachama wetu, mashabiki wetu, Jumapili tuna paredi ya robo finali kwenda Benjamin Mkapa. Tutaanzia makao makuu yako kuanzia asubuhi. Wewe ushatoka kwenye ibada, umeshakunywa chai, njoo upumzike hapa. Msafara utokea hapa, ving'ora vitalia hapa, Shangwe italia hapa, tutaongozana kwenda wapi? Benjamin Mkapa. Hiyo ndio Young Africans. Na Jumapili tutatoa ujumbe wetu mapema tu, Afrika ijue kwamba hii nchi na timu kubwa moja tu, na hiyo timu ni Yanga. Kwa hiyo niwakaribisha ndugu zangu waandishi, mkija na magari yenu ya ofisi yale mtakaa nyuma au mbele nyuma, na nyie mpate coverage ya story, si ndio bwana? Kwa mara ya kwanza na nyie mtapata ving'ola. Mpaka unaishi mpaka unapata king'ola. Na nyie mtapata ving'ola siku hiyo. Unakuja pale Global TV uko mbele. Na wewe unachukua habari. Bwana unavaa king'ola cha Yanga Afrika baba. Si mambo yanakuwa mazuri namna hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe na nyie ndugu zanguni, Jumapili tuna paredi la robo finali. Yanga wote tutaondokea hapa kwa magari kuelekea Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli yetu kubwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, ile wiki ya amsha amsha imefika, tuwe tayari kwa shughuli za klabu yenu kuzitekeleza. Sisi ni watekelezaji wenyewe, tuzitekeleze, lakini kubwa kabisa, kubwa kuliko full house Benjamin Mkapa siku ya Jumapili inahitajika. Twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukalete shangwe, alafu Mwarabu tumefanyaje? Waje tufanyaje? Waje tumalizane.